Kwanza ni kutoa pole kwa wahanga wote ambao wamefikwa na tukio hili. Sisi tulikuwa safari wakati tuko Tanga kwenye maandalizi yale ya ngumi ya Tanga, kwa mwaliko wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tanga Mheshimiwa Kubecha, tulipata taarifa kwamba kuna ajali ambayo imetokea huku. Kwa hiyo baada ya kukamilisha zoezi la fight ile juzi Tanga, tukasema lazima tuje haraka sana, kusafiri kwa haraka sana ili na sisi kuja kutoa pole zetu kwa wahanga ambao kila mmoja, kwa kila aliyeguswa kwa namna moja ama nyingine, kwamba tunawaombea pole sana, na wale ambao wametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awasamee madhambi yao na aweke sehemu ambayo inayostahiki. Kwa hiyo tumeguswa kwa kiasi kikubwa sana. Hawa ni binadamu wenzetu, wao wametangulia, sisi tuko nyuma. Kwa hiyo taifa limefikwa na janga ambalo kwa kweli linahuzunisha sana, na tunashukuru serikali inajitoa kwa kiasi chake kwenye kusaidia, kwenye kuokoa wananchi. Tuwe na subira, tusikize maelekezo ya serikali nini wanataka, tuwe na subira mpaka pale hatua itakapofika mwisho wake. Kwa hiyo kama Mafia Boxing Promotion tumeguswa sana, na ndio maana tuko hapa leo katika sehemu hii ya Kariakoo kuja kutoa pole zetu, na itakuwa endelevu. Tutaenda hospitali vile vile kuangalia wagonjwa, majeruhi na kutoa kile ambacho kidogo tulichokuwa nacho. Kwa hiyo kwa muda huu tu nafasi hii nichukue kwa kutoa pole kwa kila mmoja ambaye aliguswa kwa namna moja ama nyingine.
Na huo mchakato wa kwenda hospitali unaanza lini?
Nafikiri sisi tumewahi zaidi, mabondia wengine wanakuja na gari wako nyuma, wamechelewa kidogo. Nafikiri kuanzia kesho, Mungu akipenda, kutakuwa na zoezi la kuelekea hospitali kwenda kuangalia majeruhi ambao wamefikwa na shida hii iliyotokea hapa. Kwa hiyo kesho Mungu akipenda, inshallah tutakuwa na ziara hiyo kutembelea katika hospitali kwenda kuwafariji wale wahanga ambao wamefikwa na hali hii.
Huyu ni bondia kutoka South Africa. Pengine hii tafsiri yake ni nini kuona bondia wa kigeni ameguswa na tukio kama hili?
Ni mapenzi aliyokuwa nayo mwenyewe. Ukimuuliza katika moja ya sehemu ambayo yeye anaipenda zaidi, nilijaribu kuzungumza naye akasema Tanzania naipenda sana, na tulikuwa naye hapa na tulikuwa naye Tanzania, tulikuwa naye Tanga vile vile, kuna ni mgeni wetu, na kasikia habari hii naye kaguswa, akaona kuna haja naye kama mgeni kuja kuonyesha mapenzi yake kwa Tanzania kwa kile ambacho kimetokea hapa. Kwa hiyo ni mapenzi aliyokuwa nayo kwa Tanzania, mapenzi aliyokuwa nayo kwa na Mafia Boxing Promotion, akasema aungane nasi pamoja ili kuja kutoa pole zake hapa.
Unatoa wito gani? Umeona jana Hassan Mwakinyo alikuwepo hapa na sasa leo mmekuja wenyewe kama kwa Mafia Boxing. Wito wako ni upi?
Hili jambo ni la kila mtu, hili jambo sio la Mafia Boxing, hili jambo sio la Hasani, hili jambo sio la Simola wala la Yanga, ni jambo la Watanzania wote. Hassan ni Mtanzania akaonyesha hisia zake, Mafia ni Watanzania tumeonyesha hisia zetu. Tunatoa wito kwa wanamichezo wote katika upande wa boxing, upande wa basketball, upande wa football, kila mmoja wetu aonyeshe hisia zake kwa namna gani ameguswa na hili jambo. Kwa ni jambo zuri ambalo ndugu yetu Hassan kalifanya huko, jambo zuri sana kuonyesha hisia zake kwa wote ambao janga hili limewafika. Na si nafi tuko na hapa tusiwe nyuma, lazima tuje hapo kuonyesha hisia zetu vile. Kwa kila mmoja wetu, aidha mwana michezo au si mwana michezo, aonyeshe hisia zake jinsi gani ameguswa na hili janga hapa.
Shukrani.
Asante sana.
Hey, bro, I'm feeling sad, bro. Hey, this thing is painful. They said other people are still alive and they are underground. Hey, it's sad, bro, and it's painful. Yeah.
So, but what are your views to this?
Hey, bro, I so wish the government can make something so that people that are inside there and are still alive to come back alive.
The rescue is continued there. The rescue is continued there.
The what? Yes, I can see.
As a boxer, how can you see and how? What's your words to the people, to the community, anyone that can help these people?
Hey, bro, we just praying for our fellow Africans, just because we are all Africans, we are one. We're just praying so that people there can come back alive.
On behalf of Mafia Boxing Promotion boxers, as a professional boxer, tell us your words from your fellow boxers from Mafia Boxing Promotion.
Even to the fellow boxers from Mafia Boxing Promotion, I so wish they can come here and see the people that are suffering here. It's bad, but anything can happen, and also there is life after boxing, you know. Yeah.